Kweli wewe. Mbona kama mlango huu umefungwa? Wenyewe. Dada. Dada. Wewe naye ukijifungia ndani utafikiri utumbo. Aka.
Ndugu wangu wewe.
Ah, unachosha bwana wewe. Mimi kila siku nakuja mimi tu, wewe kutoka nafikiri mke wa mwindi.
Karibu ndugu wangu.
Haya, asante. Kwema.
Sema tu za wewe.
Sawa, vipi hapo?
Niambie ndugu yangu.
Dada utembei, dada kila siku mimi mguu na njia mwenzangu hata kama mkubwa. Unanichosha.
Naumwa tangia kipindi kile yale majanga ya yule mtoto wa kaka, presha ikashuka, kichwa kikaanza kunisumbua.
Haya, tuachane na hayo. Vipi hali saizi?
Namshukuru Mungu, si wewe mdogo wangu.
Salama. Kwanza kiu kina nyuma, niitie Sara kaniletee maji.
Yaani aliyo unaona nimetoka nayo ndani. Ni Sara huyo mdogo wangu.
Kafanyaje tena?
Sara kanishinda. Sara nimeamua nimfukuze huku ndani. Nimemfukuza kabisa nyumbani kwangu, nimemwambia sitaki nimuone. Akatafute tu pa kuishi. Mtoto ni wa kunirudia, akiondoka mchana arudi kesho asubuhi, akiondoka usiku arudi kesho mchana. Nimechoka dada, nimechoka ndugu yangu. Kwa hiyo hapa ndipo sijui alipoenda, nimeona tu kachukua vitu vyake, maana nilimtolea na vitu vyake nje. Kwa hiyo sielewi alikoelekea ni wapi, ndio niko hapa ninawaza.
Hivi dada, kuna matatizo gani labda nikuulize?
Unasema
Sara mtoto wako sio mwanao?
Ni
Mwanao kabisa, ugai unashuka, alafu umemfukuza mtoto wako. Aya, ukalikoelekea umempelekea nani? Kwamba yule mtoto wa jirani, bora angekuwa mtoto wa jirani au wa mtu, kusema kwamba nimempeleka kwao. Ni mwanao mwenyewe. Wewe mama mwenye mtoto wako unasema akakushinda. Je, unafikiria nani atamuweza? Kipi kitampata mtoto wako huko?
Yaani mdogo wangu, kumbe akili zako bado kweli.
Na kwa leo niambia
mtu mzima, kumbe bado una utoto unakusumbua. Hivi unavyosema nitampelekea nani huko anakwenda kulala ni kwa nani? Sina maana ameshajiona amekuwa kalingana na mimi, na ndio maana ana uwezo wa kuondoka na kurudi muda anaotaka yeye.
Sawa dada, sheria zipo, ungembebelea mguu wako mguu wake, twende uliko kamkabidhi, lakini sio kumtimua namna hiyo. Kanywa sumu huko mbele ya safari, umepata umekosa?
Nimeshakushtakia mara ngapi?
Sawa, kanywa sumu, umepata umekosa?
Nyumbani hapo ukamkalisha kama mwanao kama kweli, au leo ndio unatafuta sababu ya kunilaumu au unatafuta uhasama?
Dada, umekosea mkubwa, lakini umekosea. Kwa nini umfukuze mtoto wako? Mengine mbona tunashirikishana, ila hili la kumfukuza ukachukua jukumu moja kwa moja kwamba mimi namfukuza huyu mtoto, kwa hiyo inakuwa hivyo.
Sasa kaka,
Ndio.
Mimi bwana nimekuita.
Sawa.
Nakumbuka kuna tukio lilitokea baada ya wewe mazingira sio mazuri na mkeo.
Sawa sawa.
Nimeamua nije na rafiki yangu hapo anisaidie mawazo.
Sawa.
Mimi bwana, kwa tukio lile la siku ile nimekuja kwa ajili ya kuja bwana, sisi wanadamu, sisi wanaume, ni bahati mbaya tu ilitokea, naomba tu tusameheane, tuendelee kuwa kama wanadamu, yani tuendelee kuongea, make unapita hata tusalimiani sasa hivi, yani unanichukia, lakini naomba tu kama wanadamu haya mambo tuyafanye yaishe.
Sasa mimi nimekuita hapa, kuna mtoto anaitwa Nasra, anajifanya ni jini katika kijiji chetu, anapinga uchawi. Kwa nini? Tunatakiwa tuanze na dada yake, sawa? Ninakutuma sasa hivi, nenda kambebe, kamlete hapa tumle nyama.
Nakuelewa.
Ufanye kama nilivyokuagiza.
Sawa sawa.
Usimuache, nenda kabebe, mlete tule nyama sisi hapa. Anajifanya anajua. Sasa nenda kambebe dada yake, tuanze na dada yake anaitwa Zai, sawa?
Sawa.
Ukamchukue tuje tule nyama hapa.
Umenielewa? Nimekuelewa. Nasema kuanzia sasa hivi nenda kambebe. Yaani huyu mtoto anajifanya ni jini, huyu sio jini, ni mtu.
Nakuomba mimi msamaha kwa lile ambalo nilifanya.
Iliniuma sana kwa upande wangu, na huwezi amini, toka siku ile nilipokuta wewe na mke wangu kwenye mazingira yale, mimi mpaka dakika hii sina mke, ila nilikuwa mpole kwa sababu hilo ni tukio ambalo limeshatokea. Kiufupi iliniuma sana, lakini kwa kuwa wewe mwenyewe umekaa kule ukajishauri kwamba nilikosea, na sijani kwanza, kiufupi sikuamini kama wewe ndio ungenifanyia tendo kama hilo.
Mdogo wangu, naomba unielewe.
Kwa vile mimi mdogo ndio maana hutaki kunisikia.
Naomba unielewe, alafu shusha pumzi, aliyoenda leba ni mimi, sio wewe.
Sawa, hata kama umeenda leba ni wewe, yule bado ni mtoto kwenye familia, ina maana akitoka pengo limepungua.
Sikatai, naomba unielewe. Yule ni mtoto wangu mimi. Kama ingelikuwa kweli naona uchungu kama unaobwata leo hapa, tungesaidia kumnyoosha wote kipindi chote unachokuja hapa nakwambia Sara mwanangu hivi, Sara mwanangu hivi. Lakini mpaka nimechukua jukumu hilo, nimeshamshtaki sio kwa wajomba zake, sio kwa babu yake, sio kwa babake mdogo, sio kwa wewe mwenyewe, sio kwa shemeji yangu.
Sawa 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 sawa, umechukua jukumu, sikatai.
Kuna msaada nilioupata?
Wewe ni mzazi, sikatai, ninakubaliana na yote, lakini dada, turudi kwenye njia kuu. Dada, umekosea kwa sababu yule bado ni mtoto dada. Kwa nini unakuwa hutaki kunielewa? Yule bado ni mtoto.
Wahenga walisema
Sawa, ni sawa, ni sawa, asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu. Lakini mimi umeona pale shida zangu ninavyohangaika nazo, nampelekea nani?
hawaja kushinda bado. Mimi limenifika hapa.
Na mzazi kama mzazi hawezi akasema mtoto wake kamshinda hata siku moja.
Limefika hapa, acha dunia ikamfundisha. Akishafundishwa huko, akirudi atakuwa na adabu, lakini bila hivyo mtoto yule nimechoka, nimechoka. Acha aende huko anakoona ni sahihi kwake, acha aende. Na wewe naomba mdogo wangu, kama unashindwa kunifariji mimi, unataka kunipanda kichwani, naomba uondoke nyumbani kwangu.
Subiri.
Anatupinga uchawi sisi. Leo tunamkula nyama hapa. Leo nyama. Shusha chini. Tunamchelewesha. Safi sana. Huyu sisi tunamtaka leo. Fanya
Faraja yangu iko hivi dada, sikiliza, ninakwambia ukweli. Sawa, shusha pumzi, shusha presha. Faraja yangu iko hivi, naomba, niko chini ya miguu yako, naomba, yule ni mtoto. Sawa, fanye juhudi tumwangalie yuko wapi, tuje tuongee naye. Siku ambazo ulizomtimua tayari Sara atakuwa kashajifunza vya kutosha, twende tukamtafute dada.
Ungekuta yuko hapa mlangoni amepiga magoti, machozi yanamshuka, angejua kama mimi ni mama yake na angejua umuhimu wa mimi. Ukiona mpaka leo ni siku ya tatu nikwambie, tangia nimemfukuza. Ukiona yeye mwenyewe karidhika kukaa huko, ina maana huko ndiko alikoona amani yake inapatikana. Ndugu yangu, na kuheshimu, naomba tusivunjiane heshima. Maamuzi yangu ndo hayo. Kama nilimlea mwenyewe mpaka akafikia hapo, amefikia umri wa kujua baya na zuri, tuifunge hiyo mada. Sitaki kusikia.
Dada wewe ni mtu gani? Dada wewe ni mtu gani? Hutaki maelezo na mtu, hutaki maelezo na mtu. Aya, umepata dharura yoyote saa hizi usiku, labda mimi niko mbali, mpaka unyanyue simu. Simu huna uwezo wa kuishika, lakini mtoto ni mwepesi kumwambia mwanangu, mimi hali yangu mbaya. Nani anakusaidia saa hizi? Uko peke yako dada yangu, eh?
Kuna siku hata moja Sara ameshawahi kukupigia simu kuhusu tatizo langu?
Ni yeye ndo anakusaidia, na ndio maana nikakwambiaje, mtoto aki